Saseni wadau, I'm Saizian Monica, niko kidato cha tatu and welcome to our podcast. But before tuanze kuongea leo, ningependa kumkaribisha my fellow. Karibu.
Habari zenu, kwa majina naitwa Abdul Musa na niko darasa la saba.
So, leo tunaenda kuzungumzia zile challenges zenye zinatu affect sisi kama wanafunzi tukikuwa shuleni. Na ya kwanza kama mimi sasa form vile secondary, challenge ya kwanza yenye huwa inatu affect ni hizo peer pressure, mostly inakuanga peer pressure. Let's say for example, uko na rafiki, kuna marafiki wengine ambao si wazuri, wanaweza tu affect na maybe let's say
Hapo kwa peer pressure, acha nikusaidie. Unapata unaona kama mimi hapo nikiwa primary nimepitia hizo challenges za peer pressure. Unapata rafiki yako anasema natamani pia mimi kuwa na dem, tena anasema lakini nikiwa na dem si vizuri juu inisaidii juu tena mi naona sina pesa na dem anataka mtu ako na pesa. Sasa hiyo najua hiyo ni peer pressure pia.
Na pia ingine maybe unaweza kuwa na rafiki na ana tabia nzuri. Kuna unajua sisi high school watu wanajiona wako juu sana. Wataki kuambiwa kitu. Kuna wengine wenye hata wanadharau walimu, na hiyo vile unadharau hivyo walimu, na mwalimu ndio inafaa kufunze kitu ndio uende mbali. Juu wanasemanga education is the key. So usipopata mafunzo kutoka kwa mwalimu hauwezi succeed mahali popote, na hiyo ndio kifunguo cha maisha. So ningependa tu kuambia nyinyi my fellow student muweze kuheshimu walimu ndio mfike mbali. Na pia tena kuna challenge ya lessons. Maybe, unajua kuna watu wengine huwa wanakuanga wameweka kwa akili zao. Mtu kama mimi, mimi kitu yenye naaminingi ni hatuwezi ingia chemistry, subject yenye inaitwa chemistry hatuwezi soma after lunch. Juu hiyo unakuanga umechoka akili. Sasa hiyo kitu yani karibu watu wote huwa wameweka tu hiyo kitu kwa akili ati hiyo subject haiwezi work kuanzia huko saa 8 ati akili inakuanga imechoka. That is hiyo ni mentality yako vile umeweka. So ningependa uachane na hiyo mentality na ucontinue vizuri.
Alafu sasa, Mimi nataka kukuambia, unaona hapo pale uko high school na huko chini huko primary, sidhani kama kuna vijana nyewe wana tuseme kwa darasa wanaweza kuambia ati wewe ukitoka hapa tutakupiga, ama kuna wale wengine wanakuforce utumie drugs na wewe hutaki. Sasa mimi nataka kuambia wewe ungekuwa unaweza fanya aje?
So hapo inakuanga tuseme hapo umeweka tu na mbogi. Unajua by the kuna kuanga na mambogi pia shule. Kama kuna kitu yenye ishai happen kama hiyo yenye unasema hiyo yenye nje unaambia rafiki, yani unaambia mtu juu amekukosea shule. Sasa unamwambia aje, acha tu tutoke nje ya shule ndio utanijua mimi ni nani. Sasa yeye alienda kuwaitia mbogi, wakakuja kuvamia, watu wamevamia shule, but hiyo siku vizuri tulikuwa tumefunga gate. So hatukutoka nje juu walikuwa watu wengi sana.
Alafu sasa unaona mimi hapo kwa nikiwa venye nilikuwa primary. Pia mimi nilikuwa kwa kuambia alikuwa na force mtu tumie hiyo drugs. Pia mimi nilishaipitia hiyo kitu. Kuna mtu alikuwa ananiambianga tu tumie tumie na mimi sitaki. Sasa mimi ilibidingi nijaribu kuambia teacher, lakini nikitaka kuambia teacher, huyo kijana akuja ananiambia ananitishia kwa signs. Anifanyia sijui hivi ati nakupiga wakiwa kwa group. Sasa mi nasema nilikuwa na sasa time naogopa juu unaona nikiambia teacher tukitoka saa 10 ikifika niende nyumbani watanipiga. Sasa mimi sikuwa na option ya kufanya ingine.
So hapo usiogope, hapo inafaa tu uende kuambia teacher. Juu usiposema anything inaweza happen kitu mbaya, heri tu akupige, lakini hapo mwalimu akuwe tu amejua ndo aweze kusaidia hapo.
Lakini sasa wewe unaweza kubali unyamaze upigwe?
Sasa si ndio
Heri tu unyamaze kuliko kupigwa. Juu ukienda kusema utashikwa huko ndo utaumizwa, mwalimu hatakuwa.
Hakuna, unajua kuna watu wengine huwa wanakutishia tu hivyo, lakini ukisema hawezi kufanyia kitu.
Lakini pia si wote. Kuna wale wenye unajua wenye wametumia hizo vitu hadi zinaharibu akili, wajua kama wako serious. Sasa wanakustua. Ni ukweli, wakikupata ukitoka nje lazima wakupige.
So hapo ningependa kuadvise hao watu wenye mnapenda kutishia watu maisha, muachane na hiyo mambo, kwa maana mna destroy our self esteem. Mnatufanya hadi tunakuwa chini, tunaogopa hadi kusoma kwa sababu ya vitisho zenyu.
Alafu tena mimi sijui inakuanga aje na hawa maboys shule. Unapata boy amekaa shule kwa class sasa. Yaani hata elewi mwalimu kenye anafundisha. Ye hii mambo yake tu ni anataka kukufunza wewe utumie hizo vitu mbaya, sijui ni sigara ama bangi hizo.
Drugs, hizo ni drugs.
Anataka tu yaani akufundishe hizo vitu. Yaani akwambia, unajua siku ya kwanza atakwambia hivi, jaribu, unajua ukijaribu itakuwa tu vizuri, utakuwa tu normal. La, kumbe wewe ukijaribu, kumbe umeharibika kwa class.
Unajua wanafunzi wengi huwa wanakuanga wameweka mentality ati mimi nishaisikia hii kitu ati ukitumia bangi ati akili yako inaendanga haraka, sasa utashika vitu haraka.
Sasa hiyo ndio nataka kuambia. Unapata mwanafunzi akishatumia hiyo kitu ameambia ni mzuri, kumbe anapata imemharibu. Akikaa kwa class mwalimu anafundisha, yeye yuko hapo.
Anaonanga mbili mbili.
Anafikiria zile vitu zake tena atatumia break ifike bana. Time ifike bana, niende huko kwa choo nitumie hizo vitu. Ndio na kwa maana mimi nasema hawa vijana siku hizi si wazuri. Waache hizo vitu.
Hiyo ni madhara ya bangi. Sasa unaona hapa penye nakwambia, sina kuambia ati kuna wengine wenye wanakuanga wameweka mentality ati ukitumia bangi huu unafikiria sana. Sasa ningewapenda nyinyi my fellow students mwache kutumia drugs, na wewe usikuje kudanganywa na mwenzangu na mwenzako kutumia drugs ati utakuwa umefika mbali. Na tukifanya hivyo tutakuwa tunatengeneza maisha yetu yakuwe mazuri. Na asanteni sana kwa kutusikiliza.
Sasa pia mimi nataka kujisema kwa wanafunzi wenzangu, si vizuri tena kutumia hiyo kitu. Juu ukitumia, the more unaona unaendelea kutumia hiyo kitu, inakuharibu. Na hata tuseme kama ulikuwa uko na, yaani umesema nikiwa mkubwa nataka kusomea kazi fulani. Lakini sasa jua vijana wamekufundisha hizo vitu. Sasa hata wewe ukisema, sema for example mtu asema natamani kuwa hivi na hivi. Sasa ndo unajipata saa hii yuko hivyo. Unapata saa hii hadi vijana siku hizi unapata tu wadogo hivi wanaanza kukimbia simu kwa kibetu ukitembea kwa barabara. Hiyo si vizuri. Sasa mimi nataka kuambia ni wanafunzi wenzangu si vizuri. Yaani mimi sipendi.